Nchini Tanzania tunaendelea kukusanya takwimu za magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Sasa tunataka kuwaonyesha tu mwelekeo. 2017 tulikuwa na wagonjwa takribani 2,535,281 waliokuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama shinikizo la juu la damu, kisukari na magonjwa ya moyo. Tumepata takwimu za ambazo tumezichakata tuna uhakika nazo ni za 2021. Kwa hiyo tumetoka kwenye milioni 2.5 tumekuja mpaka 3,440,708. Kwa hiyo ni sawasawa na ongezeko la wagonjwa kama 905,000. Nyie wenyewe mnaona kwamba ndio mwelekeo tunaoenda nao. 2017 wagonjwa milioni 2.5 wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, 2021 milioni 3.4. Unaweza ukasema kama milioni 1 hapo wameongezeka. Na hawa ni wale ambao wamekwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Sasa tukachambua zaidi. Je, kati ya wagonjwa hawa wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, wenye shinikizo la juu la damu ni wangapi? Sasa kati ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ugonjwa wa shinikizo la juu la damu ndio unaoongoza miongoni mwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo pale tunaposema kisukari, shinikizo la juu la damu, magonjwa ya moyo, saratani, namba 1 ni shinikizo la juu la damu, ambapo 2017 tuliona wagonjwa waliofika katika vituo na kutibiwa 688,901 2017. 2021 wameongezeka kufikia 1,345,847. Kwa mmeona kwenye magonjwa mengine yasiyo kuambukiza kulikuwa na tofauti kama ya 900,000 ongezeko ndani ya miaka miwili, 2017, 18, 19, 20, 21, ndani ya miaka mitano. Lakini shinikizo la juu la damu mnaona ni yani wameongezeka kwa 94%. Kama kulikuwa na mgonjwa mmoja, sasa hivi wameongezeka wamekuwa wawili. Kwa hiyo ndio ugonjwa ambao sasa hivi unaongezeka kwa kasi kubwa. Na ndio maana nikasema badala tu ya kusaini kuitoa hii taarifa, ni vizuri tuwaeleze Watanzania kwamba kuna ongezeko kubwa la watu wenye ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Takwimu hizi zinatuonyesha kwamba wagonjwa hawa wenye shinikizo la juu la damu wameonekana kuongezeka kama nilivyosema mara mbili zaidi kwa kipindi cha miaka mitano. Na maana 2017 kama ulikuwa na wagonjwa 10, 2021 una wagonjwa 20. Tumeonyesha kutoka 688,901 hadi 1,345,847. Na hawa narudia ni wale waliokwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Tunafahamu wapo Watanzania wenye shinikizo la juu la damu wanaishia kwa waganga wa tiba asili. Kwa hiyo tunafahamu wako wengi. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukaangalia taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, magonjwa ya moyo. Je, wale wagonjwa pale wa moyo wana matatizo gani au chanzo cha magonjwa ya moyo ni nini? Kwa hiyo kuanzia mwaka 2015 hadi Aprili 2023, kati ya wagonjwa waliotibiwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, 66% ya wagonjwa walikuwa na tatizo la ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Nadhani mnanielewa ndugu wanahabari, kwamba wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo tumechukua hospitali moja tu ya Jakaya Kikwete, katika kila wagonjwa 100, 66 chanzo au sababishi ya magonjwa yao ya moyo ni shinikizo la juu la damu. Hii inamaanisha kuwa kila wagonjwa 10 wanaoonwa katika hospitali yetu, taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete, wagonjwa 6 wana ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Pia tukachunguza katika baadhi ya jamii, tumeacha hospitali, tukafanya uchunguzi kwenye jamii mkoa wa Pwani, Arusha, Geita, Mtwara, Lindi, Zanzibar, Iringa na Dar es Salaam. Tukafanya tu random sample ile tu ya haraka, tukakuta watu 3 hadi 4 kati ya 10 wana shinikizo la juu la damu. Hiyo ni community surveillance. Kwa hiyo hospitali tumepata 66% au wagonjwa 6 katika kila wagonjwa 10. Kwenye jamii sasa, hata hapa sisi hapa tungekuwa na mashine tukajipima tena, tungefanya nadhani sample mara moja tuone, lakini tukapata kati ya sisi hapa 3 hadi 4 wana shinikizo la juu la damu. Na shinikizo la juu la damu ndiyo sababu kubwa ya kuongezeka kwa wagonjwa wa kiharusi. Sasa hivi mkienda hospitali, wagonjwa wengi wanapata stroke. Tumeamua kuwahamisha Muhimbili, tumefungua huduma za kiharusi Mloganzila. Lakini ukiangalia asili ya wagonjwa wa stroke wa kiharusi ni shinikizo la juu la damu. Lakini watu wanaopata shambulio la moyo, heart attack, pia ni moja ya sababu ya kuwa vimesababishwa na shinikizo la juu la damu, moyo kushindwa kufanya kazi, heart failure, kutuna kwa kuta za mishipa ya damu kwenye moyo, uharibifu kwenye chujio za figo, ganzi miguuni na mikononi, upofu na kupunguza nguvu za kiume. Zote pia tumeona shinikizo la damu ndiyo vihatarishi, ndiyo sababu ambayo inachangia baadhi ya watu kupunguza nguvu za kiume. Serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea na utekelezaji wa sera ya afya, ambapo tunalenga kutoa huduma kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa shinikizo la juu la damu kwa umahiri zaidi. Wengi wana shinikizo la juu la damu lakini hawafahamu. Kwa hiyo ni vizuri tukatoa elimu kwa umma. Kwa hiyo katika mkakati wa kuboresha huduma hizi, serikali pia itavijengea uwezo vituo vya afya ngazi ya msingi, kuboresha miundombinu na kuvipatia vifaa tiba, kuwajengea uwezo watoa huduma za afya kuweza kuwatambua, kuwaibua na kuwahudumia wagonjwa wa shinikizo la juu la damu. Mpango wa serikali kupitia Wizara ya Afya ni kutoa mafunzo ya utoaji wa huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa shinikizo la damu kwa watoa huduma 2400 kutoka vituo vyote 6000 vya afya. Kwa vituo vya afya tutavifikia vyote katika mikoa yote 26. Mpaka sasa wizara imekwisha kutoa mafunzo hayo kwa jumla ya watoa huduma 1972 katika mikoa 19. Lakini pia wizara imetoa vifaa vya utambuzi wa awali vya magonjwa hayo kwa vituo vya afya kwenye mikoa hiyo. Lakini jingine ambalo tumelifanya kwa ajili ya kina mama wajawazito, ndani ya wiki mbili hizi nitagawa mashine za kupima shinikizo la juu la damu. Nadhani nitakuwa nimewasaidia by the way, sababu ndio tunaenda kwenye ngazi ya zahanati. Kwa hiyo tunataka mama mjamzito anapokwenda kwenye kliniki ya ujauzito pia apimwe shinikizo la damu.